Taarifa kwa wananchi, wafanya biashara na wakazi kwa Baraza la Manispaa Mjini. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Manispaa Mjini linatoa taarifa rasmi kwa wafanya biashara, wakazi na wananchi ya kwamba kufuatia mabadiliko ya sheria namba 10 ya Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe, ambapo nao kwa mabadiliko hayo watakuwa na kazi na majukumu yafuatayo: A. Kusimamia maegesho ya vyombo vya moto, kusimamia leseni za biashara, kusimamia huduma za usafi pamoja na kusimamia maeneo ya wazi. Ndugu wakazi, wananchi na wafanya biashara, majukumu ambayo tuliyataja hapo juu yote yataendelea kusimamiwa na Mamlaka ya Uendelezaji wa Mji Mkongwe kupitia Core Zone ambayo inatambulika kisheria na iliyowekwa kisheria na UNESCO. Kwa mantiki hii basi, naomba sasa nitaje maeneo ambayo yanatambulika na kusimamiwa na Mji Mkongwe kama ifuatavyo: Barabara ya Kwasuma kuelekea Mlandege, yaani Mchangani, eneo linalojumuisha skuli ya Darajani, Vikokotoni, Darajani Sok, Weles, viwanja vya Mnazi Mmoja, viwanja vya Maisara, Vuga, Malindi, Kiponda, Hurumzi hadi Forodhani pamoja na maeneo ya pembeni yake. Ndugu wafanya biashara, maeneo ambayo tumeyataja na yaliyo karibu nayo kwa ujumla wake yataendelea kusimamiwa na Mamlaka ya Mji Mkongwe katika shughuli ambazo tumezitaja hapo juu pamoja na shughuli nyinginezo. Aidha, maeneo hayo ambayo tumeyataja na kinyume chake yapo ambayo hatujayataja, basi hayo ambayo hatujayataja yataendelea kusimamiwa na Baraza la Manispaa Mjini. Ndugu wananchi, wafanya biashara pamoja na wakazi, baada ya hayo tunaomba sana kila mmoja kufuata utaratibu uliowekwa na taasisi husika sambamba na kutoa ushirikiano wa dhati ili kuhakikisha mipango na azma ya serikali yetu pendwa inafikiwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa mantiki hii basi, ni dhahiri taarifa hii inaenda kufuta taarifa ya awali kwa kuweka sawa mipaka iliyowekwa kisheria na UNESCO. Kwa ushirikiano wako hakuna kisichowezekana. Endelea kulipa kodi na tozo mbalimbali kwa maslahi ya taifa letu. Mwisho, ndugu wananchi, wafanya biashara na wakazi, tunaomba kuchukua mabadiliko hayo na kuyafanyia kazi kama ilivyopangwa na serikali. Asanteni kwa kunisikiliza.